Serikali imesema hadi sasa idadi ya Watanzania waliochanjwa dhidi ya Uviko 19 ni milioni 8.5 sawa na asilimia 27 ya wananchi wenye umri zaidi ya miaka 18 wanaostahili chanjo hiyo tangu ilipoanza kutolewa. Takwimu hizo zimetolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu Julai 6 ya mwaka 2022 jijini Dodoma wakati wa kikao na katibu msaidizi wa Umoja wa Mataifa ambaye ni mratibu mkuu wa mpango wa utoaji chanjo ya Uviko 19 aliyepo nchini kwa ziara ya siku 4.
Kwa Tanzania tuko watu milioni 60. 70% ya watu wote duniani, ya watu nchini kwetu, ina maana tunatakiwa kuchanja watu milioni 30.7. Lakini sisi tumeweka kesi yetu mezani kwamba Tanzania kama zilivyo nchi nyingine za Afrika, tuna watu wengi ambao ni watoto au wananchi wenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hiyo tukisema tukachanje watu wa miaka 6, 7, 8, 9, 10 haitekelezeki. Kwa hiyo sisi tukaweka lengo la kuchanja watu wenye miaka 18 na kuendelea. 70% ya watu wenye umri wa miaka 18 na kuendelea ni milioni 21.4. Hadi jana tumechanja watu milioni 8.5. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuchanja watu waliobaki. Na labda mnaweza mkaniuliza kwa nini mnataka kuchanja watu wengi? Wanasayansi wamethibitisha bila shaka kwamba ili tupate kinga ya jamii, herd immunity, angalau 70% ya watu duniani wawe wamechanjwa. Ili sasa ugonjwa huu tuishi nao kama tunavyoishi na malaria. Tanzania wengi tushaumwa malaria. Kwa hiyo ndio maana hata mtu ukipata inakuwa haiji na ile nguvu kubwa. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tufikie 70% ya kuchanja. Kwa hiyo tumemshukuru Teddy kwa niaba ya wadau wengine kwa fedha na utaalamu ambao wametupatia ili kuweza kuchanja Watanzania. Sasa sisi kitakwimu zetu kwa 70% ya watu wenye umri wa miaka 18 tumechanja kama asilimia 14, asilimia 27. Lakini kimataifa sasa naonekana niko chini, niko asilimia kama 12, 13. Lakini ndani ya nchi tuko vizuri kama asilimia 27 kwa sababu tumechukua miaka 18 na kwenda juu. Lakini nashukuru mwakilishi huyu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu chanjo ametuelewa, lakini ametutia moyo kwamba tuendelee kuhimiza na kuwaelimisha Watanzania kuchanja kwa ajili ya manufaa yao, kwa sababu hatujui kesho kirusi kipya kitakachokuja kitakuja na nguvu ipi. Kwa hilo ndio kubwa, na kabla sijamkaribisha Waziri wa TAMISEMI kusema na Teddy na mtu wa Wizara ya Fedha kwamba sisi kama serikali tunaendelea kuwahimiza Watanzania kupata chanjo ya Uviko 19, hususan kama una umri wa miaka 60 na kuendelea, usijiulize mara mbili kwamba nipate chanjo ya Uviko 19 au nisipate. Kama una magonjwa sugu, kisukari, magonjwa ya moyo, saratani, shinikizo la damu, usijiulize mara mbili nipate chanjo ya Uviko 19 au nisipate. Kama una magonjwa sugu mengine, HIV, kifua kikuu, hutakiwi kujiuliza mara mbili. Kwa hiyo mkakati tunaoenda nao mbele sasa hivi, tutakwenda kujikita kwenye watu wenye umri mkubwa wa kuanzia miaka 60 na kuendelea, watu wenye magonjwa sugu, lakini pia tutaenda kujikita kwenye watu wenye magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu ndio wanapata changamoto zaidi wakipata ugonjwa huu wa Uviko 19. Jana nilisema tulikuwa na wagonjwa 7 kwa takwimu za juzi, Dar es Salaam 6, mmoja yuko Kilimanjaro. Leo mganga mkuu wa serikali ananiambia tuna wagonjwa kama CMO, wagonjwa ngapi leo? Visa 14. Kwa ugonjwa huu upo na unaendelea kuzunguka katika nchi yetu. Tujikinge ni kupata chanjo ya Uviko 19, kwa sababu wengi sasa hivi ambao wamechanja, ukipata chanjo hata ukija ni mafua tu ya kawaida kama alivyosema Dr. Beatrice. Kwa hiyo tumemwahidi Teddy na timu yake kwamba tutahakikisha tunafikia lengo la dunia la kuchanja angalau 70% ya tunaowalenga, na tutatumia mbinu mbalimbali Huduma hizi zitatolewa kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali, lakini pia tutawafuata watu. Kwa sababu chanjo pia hii sio lazima mtu awe mgonjwa. Kwa hiyo tunataka mtu akiwa sokoni, akiwa dukani, akiwa kwenye sehemu yoyote aweze kuipata chanjo kwa rahisi. Chanjo hii ni bure. Na tunafurahi tumepata dozi ya JJ ambapo mtu atapata chanjo moja. Ukipata moja, dozi moja inatosha, kwa sababu pia tumeona kuna watu kama milioni 2 hawajarudi kwa dozi ya pili ya chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo nihimize pia hawa watu ambao hawajarudi ni kama milioni 2 na kama 86,000 warudi kupata dozi ya pili ili wapate kinga kamili dhidi ya uviko 19.